Na ukitaka kujua kweli yule mama mambo haya yote yanaenda kiushirikina, muone mwanae alivyoathirika tayari. Chawi tu, hamna mtu kumpenda, nani anampenda nani atampenda mwenzie pale. Hivi kabisa uache mumwache mkeo mzuri mweupe, hana hata doa usoni, wewe ukamchukue mtu kifurukobe kifupi kama kimepigwa na shoti.
Hiyo haiwezekani.
Yaani yule anavyoonekana nyota yake inang'aa, yule kijana. Labda leo nimueleweshe kitu ambacho hakielewi. Yule inaonekana nyota yake iko vizuri. Wakaona watafanyaje, yule inabidi ufunge naye ndoa ili tuitumie ile nyota yake kwenye kazi zetu. Maana sasa hivi tusing'ang'anie tu watoto wetu wanapenda kitonga. Pia watoto wetu wanaathiriwa kisaikolojia, wanalogwa. Wewe mzazi usione tu ukasapoti, unasapoti ujinga na wakati mwanao tayari anachukuliwa nyota na akiachana na huyo bibi maisha yake ndo anakuwa ndo hivyo hivyo duni na hata kaa endelee.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayoendelea mtaani. Tupo hapa na mama yetu Mama Salama. Mama Salama naye anazungumzia hili swala la ndoa ya Mama Khadija. Tuambia kuna mambo mengine ameyagundua kwenye ile ndoa kwamba ni uthibitisho ameuona. Mama, habari ya leo?
Salama.
Vipi za kazi?
Poa.
Poleni bwana na haya mambo yanayoendelea kwa sasa, hasa kwa upande wako wewe ambaye naona kama upendi kabisa hili jambo linavyotokea.
Kweli silipendi, na hata watazamaji wanaoangalia wanaona kabisa hili jambo mimi silipendi. Na ukitaka kujua kweli yule mama mambo haya yote yanaenda kiushirikina, muone mwanae alivyoathirika tayari.
Ndio.
Yaani hatari hili jambo, sijui hata nilizungumzieje, watu waamini kama kweli uchawi umetrend.
Kwamba yule mama tangu mwanzo alikuwa anajinadi kwamba yeye anapendwa kwa sababu ana mapenzi ya kweli, kwa sababu ana mapenzi sijui ya kuonyesha kijana nini na nini. Ilikuwa ni uongo tu.
Hamna cha mapenzi pale, uliotawala pale ni uchawi. Mapenzi pale hakuna. Wewe mwenyewe pia pale ukiona kuna mapenzi pale, uchawi ndio umetawala. Yaani yule mama uchawi umezidi mpaka umepitiliza viwango.
Nilijua yule jamaa labda amependa kule kwa sababu ya kulelewa, kwa sababu yule mama anasema na vihela hela.
Uchawi. Alafu nilichokuja kukigundua pia hata mama yake Hasani, maana walikuwa wanawanga wote. Alafu muda. Ila sisi ndo tulikuwa hatujaligundua hilo. Ushaelewa eh? Ina maana ile labda ni kanuni za wachawi wenzao huko kwamba lazima uolewe na mwanangu. Labda ndo kama kafara zao niseme. Kwa sababu gani yule mama unaofanyika pale ni uchawi. Na yule mama umemsikia kabisa maneno anayoongea ni uchawi. Ina maana unaotawala pale ni uchawi, hakuna kitu kingine.
Kumbe ndio maana yule mama ghafla tu alitugeuka kaza kumuunga mkono yule mama Khadija, kaza tu mama Khadija ndo anafaa kuwa mkwe wangu. Kumbe kuna kitu wanakifanya pale sisi hatujui.
Uchawi unaofanyika pale afu wa collab. Unajua uchawi wale muungana wamekuwa wawili. Sasa wanacheza na akili za hawa watu wote waliokuwa kwenye hili jambo. Ila mimi naona wamenishindwa. Kila wakihangaika wanakuta mwenyewe niko vizuri.
Wanamzungusha zungusha mama Latifa naye anaona sawa tu ili jambo sawa tu, yeye haelewi.
Haelewi tena, anamkana mwanae, mtu anamuongelea mwanae maneno ya ajabu. Wewe uone kwamba ule ni uchawi? Wewe unaweza kumsema mwanao? Sababu mtoto akinyia mkono huwezi kuukata. Ila yeye anaongea, anamaliza maneno, lakini wote ule ni uchawi, hamna kitu kingine.
Kumbe sio yeye, maskini ya Mungu. Yeye ukienda pale anakuambia mimi nagombana mpaka na Latifa, Latifa sijui ana adabu mwanangu nini. Maneno kibao.
Kweli Latifa hana adabu? Kuna mtu anaweza akamkosea adabu mama yake? Ina maana tayari akili yake sio nzuri, imeshaasiliwa. Yaani unaotawala pale uchawi. Ina maana wamelogwa wote. Hasa ule uchawi wanashirikiana watu wawili, Mama Hasani na huyo Mama Khadija, wote wanaruka.
Mama Hasani
Haya, wameenda kumuingiza yule binti wa watu kulala na matope. Kweli halali? Mtu ulale kitandani, umeenda umeoga, unaamka unajikuta wewe una tope mpaka kwenye ulimi. Kweli si uchawi huo? Ina maana uchawi ndio umewatawala.
Wale wametawaliwa na uchawi na wakaona cha kufanya yule binti kashawauza, wakaona wamkomeshe kwa kutumia hayo mambo yao ya kichawi kichawi haya.
Kwa sababu amemuona Khadija yuko upande wetu. Khadija tunapambana naye sisi. Na tayari Khadija alikuwa kashampinga mama yake na hana hataki kabisa mambo ya mama yake. Lakini kuna kuelekea Khadija atabadili msimamo wake kwa haya wanayomfanyia sasa.
Yaani kimtazamo tu kiharaka haraka ukiangalia kesho Khadija ukija ukimmoja hapa hata sema mama yake afadhali kaolewa. Kwa sababu tayari kashaanza kuona vitimbi. Na vitimbi vile kama anafanywa hadi mumewe, ina maana yule mtoto atabidi ajirudi ili pia kuokoa ndoa yake. Atabidi ajirudi ili kujua anafanyeje. Kwa sababu tayari kashaona hata ndoa yake pia itakuwa mashakani. Uchawi ndio unaotawala. Yaani hii inachezwa kiuchawi uchawi. Watu wanaharibiwa akili zao kiuchawi.
Na labda basi tunaweza tukaona ni mapenzi, yule mama kampenda kijana, kumbe naye ile sio kwa sababu amempenda kijana, ila ni mambo yao hayo hayo.
Uchawi tu, hamna mtu kumpenda nani anampenda nani atampenda mwenzie pale. Hivi kabisa uache mumwache mkeo mzuri mweupe hana hata doa usoni, uone ukamchukue mtu kifurukobe kifupi kama kimepigwa na shoti, ukimwangalia kajaa kila mahali. Kweli wewe unavyoona pale ni akili yake. Na ule uchawi ni kama nakukumbusha tena, ulianza tangia mwanzo, enzi za ile picha la miguu alivyofanywa Latifa. Yule mama pale ndo alipoanza kuweka ndomba zake, baada ya kuona tayari kashamwathiri yule kijana, akaanza kucheza na akili yule kijana pale pale. Hicho ndo kilichotokea pale, na ndo hicho kilichomfanya mpaka sasa hivi anamwona mke wake hana maana, sijui ana afai, sijui mbabe. Huko miaka yote alioishi naye alikuwa hauoni ubabe wake. Jamani, sio akili zao, ni uchawi.
Okay, ni sawa. Kuna hili la huyu mama naye kusema anampenda kijana mtoto mdogo. Yes. Hakuna uwezekano kweli akawa anamtumia yule kijana kwa mambo yake ya kichawi kweli, labda ndo nyota zao kuosha hii. Hiyo haiwezekani.
Yaani yule anavyoonekana nyota yake inang'aa, yule kijana. Labda leo nimueleweshe kitu ambacho hakielewi. Yule inaonekana nyota yake iko vizuri. Wakaona watafanyaje, yule inabidi ufunge naye ndoa ili tuitumie ile nyota yake kwenye kazi zetu. Umeshaona eh? Ndio kinachomkuta yule kaka sasa. Mwenyewe anaona kapendwa, anaona kamaliza, lakini hana lolote analolifanya la maana zaidi ya kuchukuliwa nyota yake watu waifanyie kazi. Ila yeye kwa akili zake pungufu anaona yale ndo mapenzi.
Hiyo hili jambo ndio linanishangazaga sana. Naona mama mtu mzima, wamama wengi sana, watu wazima, umri umeenda, lakini wanakomaa na vijana. Hujui nini anapenda kwa huyu kijana, hujui kuta kijana mwenyewe kapuku tu, hana hili wala lile, lakini wanasema wanapendana. Kumbe haya mambo yanafanyikaga.
Alafu anakuta kijana mwenyewe pia mchafu, anaenda anamng'alisha yule. Anafanyaje? Lakini kuna lake jambo pale. Maana hivi tusing'ang'anie tu watoto wetu wanapenda kitonga, pia watoto wetu wanaathiriwa kisaikolojia, wanalogwa. Wewe mzazi usione tu ukasapoti, unasapoti ujinga, na wakati mwanao tayari anachukuliwa nyota, na akiachana na huyo bibi maisha yake ndo anakuwa ndo hivyo hivyo duni, na hata kaa aendelee.
Ni kweli.
Kwa sababu gani wewe kijana ampende mbibi?
Nasema vijana wanapenda mteremko, kumbe hawa bibi wana mambo.
Na pale hamna sasa hivi sio cha mteremko. Sasa hivi wa bibi tumeshaona kwamba ni vigagula. Wanatuharibia tu watoto wetu. Kwa kama mzazi nao ukikaa umetuliza akili yako, utafakari wala uwazi, ndio unapompoteza mwanao bila wewe kujijua. Kwa sababu angalia alivyowachanganya watu.
Ndio
Na maana sio akili yao. Wote wale wamelogwa. Na maana mpaka pale saizi ni uchawi ndio unaoendelea.
kinachotawala pale uchawi. Wanachanganya pale, wanachangamka mwenyewe, mimi nampenda Hasani, sijui tunaimbiana, kumbe maskini wa Mungu yule kijana ndo tayari anapotea hivi kwenye ramani ya maisha.
Tayari yule mbona atajikuta hadi bodaboda lenyewe hana tena. Maisha yake anakuwa duni. Tunamwona tu hizo nyimbo zake anazojifanya yeye, anaingia studio mtaani, atatuimbia sisi huku mtaani yule we, sana tena atatuimbia kwenye birthday tu.
Alafu siku ya siku tunakuja kusema huyu kijana ni mvivu sana.
Ndio kinachobaki. Unasema ni apende kufanya kazi, sijui nini nini, hivyo ndio tutaishia hivyo hivyo.
Sasa hili jambo ni gumu. Latifa alisema anajipanga kwenda kuvuruga ile ndoa. Anaweza kafanikiwa kweli? Wananitisha wale watu, yani siwaelewelewi pale.
Wale hawana cha kutisha wala nini. Wale itajulikana hiyo siku. Wale wanawatishia hao hao waliowaweza. Lakini kwa mangangali kama mimi ninavyomsupport Latifa, tukiungana, mbona tayari jeshi. Waeke walinzi, wanaweka walinzi gani wale? Watamweka mlinzi gani? Wanaenda kuleta mabaunsa wa Diamond hao.
Ambaye akikubeba akikutupa kule anakuweza. Au ulinzi watakaoweka wao ulinzi gani? Na shughuli itafanyikia mtaani na shughuli tutaiona live. Yeye atafanya jambo gani kubwa la kufanya watu washtuke waogope?
Sema yeye ana mbinu zake, achana na hao mabouncer wa kukaa mlangoni, ana mbinu zake zingine.
Hamna cha mbinu, hamna cha nini. Wala hamna cha uchawi, hamna cha nini. Huo uchawi atawaloga hao walowaweza. Lakini kama ni uchawi basi angeanza sasa hivi mapema. Kama alivyomwanzia mwanae Khadija. Sasa yule mwanae amemfanyia vile, wewe mtu baki anashindwa. Mwanae mwenyewe yule kambeba miezi 9. Kaona haiwezekani kampiga juju. Haya wewe. Na pale yule anambipu bipu tu kwa sababu hata yule mtoto wake naye alishamlisha vitu vya kichawi yule, alishamlisha sumu ya uchawi yule. Kwa hiyo naye ana vichembe chembe vyake. Kwa hiyo pale anamtishia tu ili atulie asifuatilie hili jambo. Lakini kusema eti amloge kupitiliza hawezi. Mbona asimgeuze miguu?
Sasa kwa nini ili uone kwamba anadhoofisha nguvu upande wenu nyinyi mnaopambana kuhakikisha hili jambo linaisha?
Hana anayemdhoofisha yoyote. Yaani kama mimi ndio wala mimi nishamwambia mimi moto wangu ni ule ule. Mimi kwangu hamna chochote anachonidhoofisha. Amdhoofishe huyo mwanae alomuweza na hao wengine alowaweza, lakini mimi kwangu wala. Mimi mwenyewe jeshi ataniweza wapi? Yeye na huyo mama Hasani waloge mpaka waloge tena, lakini mimi hawaniwezi. Watabakia tu kunisema na wananichukia, hawanipendi, wala wanipende mimi nimekuwa nani? Wasimpende Mungu kanipende mimi. Mimi nimemuumba mtu mpaka mtu anipende? Au mimi kuna mtu na anafanya naye biashara pale useme labda nitakuwa atanifelisha. Wao wenyewe na wazimu wao tu, watu wazima wasiojielewa.
Labda naona amehofia Khadija akiwa upande wenu, Khadija ana siri zake nyingi sana, mnaweza mkamweza kila kitu.
Na ndio hicho anachoona. Kaona bora amtoe yule kwenye game tupambane, sababu Khadija sasa atatupa tekniki zake. Ndio hivyo kitakachomshinda.
Okay, ni sawa. Sasa labda unaweza ukawaambia maneno gani hawa watu? Maanake hawa watu wamezidi sasa. Mama Hasani, Mama Khadija naona wamezidi, ndio wamemchukua yule mama, wapo naye pamoja.
Mimi nawaambia tu wangeachana tu na haya mambo. Kwa sababu huko anakuelekea ndo ataenda kupata aibu kubwa ambayo itaonekana dunia nzima. Na bado vile vile wataaibika wote kama walivyo, kwa sababu tutakapoamua kuligalambua na kuwaaibisha, tumwaibishi mmoja. Ataibika huyo mama Latifa, ataibika huyo mama yake Hasani, ataibika na yeye mtu mzima Kileja.
Mama Khadija.
Wote wataaibika. Kwa hiyo yani mimi naona tu ili waepushe hii aibu, wangeachana na haya mambo kabisa, angekanseli mambo mengine, maisha yaendelee.
Okay. Mama anamaliza hapa anasema haya mambo bora mkanseli. Kama umetembelea channel hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.